Mara nyingi watoto wa mjini huwa wapendi mazoea kwa sababu yakizidi sana ama watu wakijuana sana ndio mwanzo mzuri zaidi wa kudhalilishana. Japo kupitia kudhalilishana huku huku ndio kunakowafanya baadhi ya watu waweze kupata mlo wao wa kila siku, lakini si kwa kiwango hiki ambacho wamefikia Baba Levo pamoja na Mwijaku. Of course chemistry yao inazidi kuwa very interested kwa baadhi ya watu wanafurahia matani yao, lakini kuna kipindi inafikia hatua wanavuana nguo kabisa kama hili lililotokea leo. Ni kitu ambacho tumezoea hawa watu watafanya vurugu, watashushiana heshima, watatukanana kupita kawaida, lakini leo hiyo wamevuana nguo kabisa. Unajua ni nini kimejitokeza ama wamefanyiana nini hawa watu? Na sijui kama kuna siku hawa watu watakuja kuelewana kirahisi, yani kwa hiki kilichotokea leo. Yani ni ngumu kidogo. Nadhani kwa kilichotokea kinaweza ikawa ni funzo pia kwa baadhi ya vijana ambao wanatamani maisha ya Mwijaku pamoja na Baba Levo katika tasnia ya burudani. Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho ili kujua ni nini kilichojitokeza, nini kinagaubaga, chanzo cha mambo yote hayo imekuwa nini, na kwa nini wavuane nguo hadharani kabisa kwa maneno mazito na machafu kiasi hiki. Ungana nami sambamba kwenye hii video, usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV. Mara baada ya kubonyeza subscription button, then utagusa alama kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe sehemu yoyote. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Tufuate nasi tutapokea maoni, ujumbe na ushauri wowote utakaotuwekea kule. Lakini kukumbushe jambo moja juu ya hawa watu. Kwanza kabisa walitengeneza moja kati ya foundation kubwa kabisa inaitwa Mwiba, ikiwa kwa maana ya Mwijaku pamoja na Baba Levo. Na hii ilikuja mara baada ya kutengeneza moja deal kubwa kabisa na kampuni moja ya usafirishaji ambayo inajihusisha na kusafirisha baadhi ya bidhaa na vitu mbalimbali kutoka nje ya nchi kuja nchini Tanzania. Walisaini deal la pamoja hili na likawaunganisha na kutengeneza Mwiba. Lakini haimaanishi kwamba wameshaungana kwa kila kitu. Ni baadhi ya deals wanakuwa pamoja, kama vile hii ambayo pia walikutana na Diamond Platnumz kule Mwanza Wasafi Bet, pia walishirikiana kuwa moja kati ya ambassadors na influencers wa kampuni hiyo. Lakini kuna baadhi ya madili kila mmoja amekuwa akipiga peke yake na wanasemana kabisa kwamba kila mmoja hana akili timamu. Sasa leo mara baada ya Baba Levo amepatikana na moja ya video akiwa kama kapendeza hivi, tayari ameshakuwa na akili ya usiku. Alitamka kauli moja kwamba anachokihitaji ni anahitaji range. Sasa ni kwamba yeye anataka kununuliwa range na mwanaume mwenzie. Nikukumbushe tu Machao amekuwa akizungumzia sana swala hili la kupewa vitu kwa mtelemko zaidi. Kwa mfano, moja kati ya machao ambao wanahitaji kurudi mjini pia kwa kasi zaidi, nikimaanisha H Baba, kijana wa Mwanza huyu, na yeye alitaka anunuliwe gari na Diamond Platnumz, lakini Aristote akasema wewe mwanaume unataka ununuliwe gari, je, umekuwa mke wake? Ni pia ni kauli ambayo ilienda viral sana kwamba if H Baba anakubali kuuvua utu wake na kuwa chini ya Diamond Platnumz ili amnunulie magari kama anavyonunulia wapenzi wake ama wake wake. Of course ni kitu ambacho kilienda mbali sana. Aristote ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana mtu mnafiki kuwa karibu na Diamond Platnumz, na anaumia kuona baadhi ya watu wanakuja kuongezeka kwenye familia ya Diamond Platnumz, anadhani anaweza akawa yeye mwenyewe. Sasa baada ya kauli ya Baba Levo ya kutaka kununuliwa range, kama ambavyo Kajala bwana kanunuliwa range mbili, ndugu yake Mwijaku naye kamshushia bonge la dongo. Hapa ndo kudhalilishana kwa kwenda mbele. Akasema new punga in town. Hii ni moja kati ya caption ambayo ameiandika mara baada ya kuweka video hiyo ambayo Baba Levo alikuwa anazungumza maneno hayo ya kuhitaji range. Anasema tamaa mbaya sana, tayari kijana wetu ameshaharibika na yeye anataka kushindana na Kajala Frida. Da, tayari sio mwenzetu. Jana usiku vijana wamejitokeza 6 na wapo tayari kumpa renji. Ni mishuzi tu imebakia. Sasa hii imekuwa ni tafsiri mbaya sana. Ni tafsiri mbaya mno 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 kwa Baba Levo, kwa hii kauli ambayo ameiandika Mwijaku. Naomba nirudie kuisoma, huenda unaweza ukaelewa vizuri. Akasema new punga in town. Tamaa mbaya sana, tayari kijana wetu ameshaharibika na yeye anataka kushindana na Kajala Frida. Yani tayari sio mwenzetu. Jana usiku vijana wamejitokeza 6 na wapo tayari kumpa range. Ni mishuzi tu imebakia.
Da, hatari sana. Hii ni tafsiri kwamba kipindi ambacho Baba Levo anang'ang'ana kuhitaji range, kipindi ambacho Baba Levo anapiga kelele anahitaji kupewa range, ina maana ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba kina Kajala wanapewa range, wanahongwa range kwa sababu wana kitu cha kumpa mwanaume. Baba Levo tayari ni mwanaume na vijana sita wameshajitokeza wanahitaji kumpatia range. Kinachofuata ni nini? Tafsiri ya Mwijaku nadhani wote tunaijua, mishuzi. Kwa nini mishuzi isalie baada ya mtu kupewa range? Je, range ni maharage kwamba anaenda kuvuruga tumbo mtu akaharibikiwa mpaka akatema mishuzi? No. Lakini pia sijui Mwijaku kamaanisha nini, lakini ni sehemu ya udhalilishaji na kuvua na nguo hadharani kabisa. Hii si mara ya kwanza hawa watu kutukanana ama kuambizana kabisa, huyu hana akili, huyu ni kichaa. Tumeshazoea hayo, lakini si kwa hatua kubwa kama hii. Kipindi cha nyuma pia ni wiki kadhaa zimepita, Baba Levo pia alimuonya Mwijaku kutogusa familia na maisha binafsi ya watu, na Mwijaku akaja kurekebisha. Na hii kikubwa zaidi, Baba Levo unaweza kumtukana yeye mpaka basi na akachukulia kawaida, lakini shida ukimgusa Diamond Platnumz, hapa ndo utakuja kujua Baba Levo ni mtu wa namna gani. Ni kitu ambacho kinafikirisha kwa wakati mwingine katika kizazi hiki, wale vijana ambao wanatamani kuwa machawa kama akina Baba Levo, kama akina Mwijaku, ndo wajue gharama ya kuwa chawa. By the way, uchawa wao kuna baadhi ya watu ambao wanauchukulia positive, lakini wengine wanauchukulia into negative way. Kwa mfano, katika upande wa kuchangamsha game na kufanya muziki wa Bongo Flava uzidi kufuatiliwa, wao wanasifiwa kwa kuwa ni moja kati ya watu ambao wanajitengenezea pesa wakiendelea kubrand majina ya watu, huku na wao pia hawafi njaa. Ni kitu ambacho wengi wamewapongeza kwamba ni moja kati ya idea nzuri kabisa, kwa sababu inawafanya wazidi kutengeneza pesa. Lakini kwa upande mwingine issue imekuwa mbaya zaidi kwamba ni kama wanadhalilisha mpaka familia za watu wengine, kwa sababu inafikia mahala wake zao pia wanatukanwa kupitia tabia zao. Kwa mfano, Aristote ni mmoja kati ya watu ambao wanasemwa sana kwa sababu ana hang out all the time na mwanadada Irene Uwoya, akiendelea kusifia pesa zake na stuff kama hizo, huku ndoa yake ikiwa changa kabisa, na wengi huzungumza kwamba anapataje muda wa kuwa faragha na mke wake, anapata wapi time ya kufanya mambo na mke wake wakati all the time yuko na Irene Uwoya akiendelea kumsifia, kumnadi na stuff kama hizo. So kuna kitu cha kujifunza kwa vijana kupiga kazi kwa bidii zaidi, huku wao wenyewe pia wakiamini hiyo wanayoifanya ni kazi ambayo wanaifanya kwa bidii zaidi, na kweli ni kazi, kwa sababu kunitukana kirahisi rahisi tu na nikavumilia kisa pesa ni jambo gumu sana, kwa sababu hii inafikia mahali hata dharau zinapanda. Japo yeye Baba Levo anasema haogopi mtu kumdharau, kumtukana au kufanya lolote lile, ila siku akipata pesa ndo atajua na yeye kwamba ana uwezo wa kufanya dharau. Lakini kwa sasa haacha tu, yeye atamganda Diamond Platnumz kwa namna lolote na atafuata chochote kile ambacho Diamond Platnumz atamwambia akifanya. Ni kauli ya kibabe, kauli ambayo kiuhalisia inahitaji moyo mkubwa sana. Hii ni Hatua TV. Acha comment yako, usisahau kusubscribe, kutana na notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kutufollow Instagram kwa Hatua TV. Hatua TV with you.